Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo mahususi, specific instruction, kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara na wawekezaji katika maeneo yetu ya utawala. Kwa niwahakikishie mimi kama mkuu wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Tanga, naendelea au nitaendelea kuweka mazingira rafiki kwao ili waweze kufanya uzalishaji zaidi, waweze kulipa kodi za serikali, waweze kutoa ajira zaidi kwa wananchi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla. Nimepitia ripoti zao mwaka jana tu, ukichukua tozo mbalimbali na kodi za serikali wamechangia kwenye uchumi wa nchi yetu karibu bilioni 12, 12 billion, kwa takwimu ambazo niko nazo. Changamoto ya umeme kwenye mkoa wa Tanga, kwenye viwanda vya Tanga tunakwenda kuitimiza ndani ya mwaka huu wa fedha wa serikali. Kabla tujafika Julai 1, tutakapoanza mwaka mpya wa serikali, changamoto ya umeme katika mkoa wa Tanga itakuwa kama sio kupungua, basi itakuwa imekwisha kabisa. Na wenzetu wa TANESCO wako kazini na wameanza kufanyia kazi, especially baada ya kupata transformer ambalo lilikuwa likisuasua kufika hapa nchini. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mauzo yetu yalishuka na tulikuwa na production loss ya approximate $20 million kwa kuishia mwaka wa jana 2020. Kwa hiyo changamoto ya umeme ikiweza kutatuliwa vizuri, mauzo na production yataongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu customer base tunayo kubwa na uwezo wa kuzalisha kiwango kikubwa tunapo. So far we are only producing around 70 to 80% of our capacity. So we have almost around 20 capacity idle ambayo hatujazalisha mwaka jana kwa sababu ya changamoto ya umeme.
Mheshimiwa Mama Samia kama ametutengenezea mazingira ambayo imeturuhusu kupanua kiwanda, kutafuta investment wa nje, ametusaidia. Na kwa leo kwa mzee mkuu wa mkoa kunitembelea imenikupa nguvu sana, imenikupa roho kama kweli maendeleo itaendelea na tupo pamoja. Shida zinatokea nchi zote, kwa familia, kwa kazi, lakini kweli leo ndio nimesikia kama tupo pamoja na tutapita hiyo wakati pamoja. Kiwanda tulijifundisha, na kama kiwanda inatembea kabisa kwa full capacity, tunaweza kumajiri paka watu 1500 dada.